Vipi utajua imani ya sawa? Muislamu ataamini vipi imani sahihi aliyoamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, imani walioamini masahaba, kama hakusoma? Yaqulu subhanahu wa ta'ala, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi, kama wataamini wao kwa mithili ya vile mlivyoamini nyinyi, mfano mlivyoamini nyinyi. Khitabu anaelekezewa Bwana Mtume na masahaba. Hawa ndio waumini. Wanaambiwa wasiokuwa waumini wakati huo, kama wataamini mfano wa imani mlioamini nyinyi, watakuwa wameongoka, na kama watakengeuka watakuwa katika shiqaq, watakuwa katika uasi, watakuwa katika upotevu, watakuwa katika batili. Allah subhanahu wa ta'ala awataka watu waamini mithili ya ile imani aliyoamini Mtume na masahaba zake. Kaifa? Yani kuna njia gani, namna gani utaijua imani aliyoamini Mtume na masahaba? Imani inakuja kwa maarifa, inakuja kwa mtu kusoma. Min ajli dhalika ikhtabara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tilka al-jariya, imtahana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tilka al-jariya. Mtume alimpa mtihani yule jaria kutaka kujua imani yake. Akamuuliza maswali mawili: aina Allah, aina Allah, yuko wapi Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume sallam atakujua huyu jaria, huyu binti, huyu mjakazi, huyu ana imani, ni muumini huyu. Akamuuliza yuko wapi Allah subhanahu wa ta'ala? Jari akasema fi sama, Allah yuko juu. Ni waumini wangapi wanaamini Allah yuko popote? Ukimuuliza Allah yuko wapi, akwambia popote. Tena wengine mashayikh, wengine ni mashekhe, ni mamudiri, lakini anakuambia Allahu fi kulli makan. Lakini jawabu la jaria aina Allah aliulizwa na Bwana Mtume sallam, jaria anasema fi sama. Fa aqarra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume akakiri jawabu la yule jaria. Wa iqraru an-nabi, na kukiri Bwana Mtume jawabu lile ndio yajulisha jawabu lile ndio haki. Atakayejibu Allahu fi kulli makan amekosea. Ni watu wangapi wakiulizwa aina Allah wanasema fi kulli makan? Na ni itikadi mbaya wanaitakidi watu wengi, na maelezo yake ni marefu. Hii ni itikadi khatira inayopelekea itikadi ya wahdatul wujud. Allah yuko popote, kwa kila kitu, kila kitu ndani yake kuna Allah. Kwa wahdatul wujud, kila unachokiona yuko Allah. Kwa meza Allah yuko ndani yake, waweza kuabudu meza sababu Allah yuko ndani yake. Mimi unaniona kwa vile Allah yuko popote, Allah yuko ndani yangu, waweza kuniabudu mimi. Ndio maana maneno haya kina Ibn Arabi wakawa wanayazungumza kwamba wewe niabudu mimi tu kwa sababu Allah yuko ndani yangu. Allah fi kulli makan. Watu wengi wanaona itikadi yaweza kujibu tena shekhe mkubwa amekaa chini ya mwembe au chini ya meza au sio chini ya mti au chini sijui ya nguzo miaka 40, lakini anaulizwa aina Allah, anasema fi kulli makan. Aljari anaulizwa mbele ya Bwana Mtume aina Allah, anasema fi sama. Swali la pili Bwana Mtume akamuuliza man ana, akamwambia anta Rasulullah. Faqala sallallahu alayhi wasallam a'tiqha fa innaha mu'mina, huyu mwachie huyu. Anaambua Muawiya ibn al-Hakam, huyu mwachie huru, huyu ni mu'min, huyu binti. Kwa maswali mawili hivi, tunadhania tunaweza kuamini imani sahihi, itikadi sahihi bila ya kusoma? La, atakayedhania hivyo huyo atakuwa ni mtu amekosea. Tunapaswa kusoma. Khutba ni jambo la ikhtisar sana. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe kutimiza tulichokusudia kuambiana, lakini tunapaswa kusoma, kujua muongozo, kuijua Qur'an, kuijua Sunna, ili tuweze kuamini imani ya kweli.